Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako ametoa wiki 2 kwa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kuwachukulia hatua za kisheria watendaji wote waliosimamishwa kazi kutokana na dosari zilizojitokeza katika utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Profesa Ndalichako amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya uchunguzi iliyofanywa na kamati maalum ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusiana na tuhuma 17 zinazowakabili watendaji wa bodi ya mikopo.
Kuna wanafunzi ambao wanapata mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya Tanzania Bara, lakini wakati huo huo wanapata pia mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo mtu anakuwa mtu mmoja anapata mikopo mara mbili, wakati kuna wanafunzi wengine ambao wanahitaji hana mkopo hata mmoja. Lakini vile vile imebaini kwamba kuna udhaifu mkubwa sana katika mfumo wa utunzaji wa taarifa za marejesho ya mikopo ya wanafunzi. Na kutokana na udhaifu huo inaonekana, kwa mfano, maana kama nilivyosema natoa tu mifano michache. Kwa mfano, kuna wanafunzi 262 ambao walikopeshwa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 10 782 772,831, lakini katika kumbukumbu za bodi ya mikopo wanaonekana kama wanadaiwa tu kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 535 738 393 na senti 65. Kwa hiyo utaona kwamba yani kiasi ambacho kinaonekana kwenye kumbukumbu zao ni pungufu karibu ya nusu ya kile kiwango ambacho ndio kiwango halisia. Lakini vile vile utaratibu, kwa mfano mwanafunzi anapokuwa labda amefukuzwa au aliacha masomo alafu baadaye anaamua tena kuja kutafuta chuo akasoma, utaratibu unakuwa ni kwamba mwanafunzi anapaswa kwanza arejeshe 25% ya fedha ambazo alikuwa amezikopa awali, kabla labda pengine alikuwa aidha hajafukuzwa au alikuwa ameacha kwa sababu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, vinginevyo anakuwa hastahili kupata mikopo. Sasa katika kufanya ukaguzi ilionekana kwamba kuna wanafunzi ambao awali walikuwa wamekwisha chukua mikopo lakini wakawa wameacha shule, lakini wamerejea shuleni wanapata mikopo.
Aidha, Waziri Ndalichako ameitaka bodi ya mikopo kutoa taarifa juu ya uwepo wa wanafunzi hewa 2600 ambao majina yao yamesajiliwa mara mbili katika vyuo vikuu tofauti na kunufaika na mkopo huo. Katika hatua nyingine, Waziri Ndalichako amebainisha kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha za umma katika utoaji wa zabuni kwa kampuni za ukusanyaji wa madeni ya mikopo. Na tuelekee mkoani Singida.